Hii ni sehemu ya tatu ya Sina Hatia msimu wa pili. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Kauthari akiwa anajiaminisha kabisa kwamba muuaji wa mtoto wake Husna alikuwa ni dada yake Lauthali pamoja na mume wake Jumanne, na wakati sisi tunajua vizuri kabisa kwamba muuaji alikuwa ni Majidi na hawara wake Sandra, huku katika upande wake Majidi yeye alikuwa anasikitikia usoni tu, lakini moyoni alikuwa na furaha kubwa sana mara baada ya Husna kufariki. Lakini taarifa hizi za kifo zimemfikia Remi pia, ambaye amepata mshtuko mkubwa na kuamua kumpigia simu baba yake. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sam Daful. Kimya kilipita na kisha maswali ya kwa nini na ilikuwaje yalikuwa mbele. Kulikuwa na mlolongo wa maswali ambayo Remi alianza kujibu moja baada ya jingine, na huku yale ambayo alikuwa hayafahamu alikuwa anasema kwamba hajui. Hakuna ambacho alikuwa anaelewa na majibu mengine yeye hakuwa anaweza kuyajibu. Walizungumza kwa zaidi ya dakika 2 ama 3, na huku alikuwa anapanga kwenda hospitalini ili kusudi kujua ni kitu gani haswa ambacho kilikuwa kinaendelea. Hatimaye Remi alikata simu na kisha aliitupa kitandani na kisha kwenda bafuni ambako alioga kwa ajili ya kuelekea hospitalini, ambako huko angefahamu kila kitu ambacho kilikuwa kinamhusu Kauthari pamoja na mtoto wake ambaye alikuwa ni marehemu. Tukielekea tena huku upande wa pili, wakiwa hawajui kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, Jumanne pamoja na mke wake Lauthali walikuwa katika meza ya chakula, na huku walikuwa wanapata kistua tumbo asubuhi ya leo ambacho kingewapatia nguvu ya kuanza majukumu mapya. Walijiandaa kwa ajili ya kwenda hospitali ili kusudi kuwahudumia wagonjwa, kwa sababu hawa pia walikuwa wanafanya kazi ya uuguzi katika hospitali moja. Na uzuri ni kwamba wiki hii yote walikuwa wanakwenda wote kwa pamoja kwa muda mmoja, tofauti na siku zilizopita. Remi amenipigia simu hapa zaidi ya mara mbili, lakini mara zote sijapokea kwa sababu najua kabisa kwamba hakuna kingine ambacho angeniambia zaidi ya kunipatia tu malalamiko yake kuhusu Kauthari. Alikuwa anazungumza pale Lauthali na huku alikuwa anamtazama mumewe Jumanne. Lakini sio kila siku mtu mwenye shida atapiga simu kwa ajili ya kukuambia matatizo yake ama kukuomba pesa. Siku nyingine anaweza kupiga kwa ajili ya kukupatia dili la pesa ama hata kukupatia taarifa muhimu pia. Alikuwa anazungumza pale Jumanne. Kwa sasa unataka kusema kwamba kumbe ningepokea tu simu yake au? Ndiyo, ungepokea tu. Alikuwa anazungumza pale Jumanne, kisha alichukua simu yake na kuanza kuchezea. Lauthali alimkata jicho kwa sababu hakuwa anapenda kabisa kuona mume wake alikuwa anachezea simu wakati wa kula. Kwake alikuwa anashuhudia kitendo hiki kama vile dharau, na muda mwingine alikuwa anadhani kwamba chakula alikuwa amekosea kupika pengine. Lakini kila siku mume wangu huwa anakuambia kuhusu tabia ya kuchezea simu wakati wa kula. Unaweza kutana na kitu chenye kinyaa ama taarifa ya msiba na hamu ya kula ikakutoka hapo hapo. Utakuwa umefanya kitu gani sasa wakati mtu amepika chakula kwa ajili ya kula? Alikuwa anazungumza vile Lauthali kwa jazba kidogo. Si nitakula, lakini jamani mke wangu, au unafikiri kwamba nitaacha kula? Jumanne alikuwa anazungumza vile bila hata kumtazama mke wake. Alikuwa anaendelea tu kuchezea simu yake kwa zaidi ya dakika 2 ama 3. Alikuwa WhatsApp ambako alikuwa na view baadhi ya status za watu. Lakini sasa alisimama mara baada ya kukutana na status mbili ambazo zilikuwa zinafanana. Moja ilikuwa katika namba ya Dr. David na nyingine ilikuwa katika namba ya Majidi, ambayo hii bado alikuwa amesave kwenye simu yake. Watu wote hawa wawili walikuwa wameposti picha ya Husna na huku alikuwa ameshika pipi, naye aliona kwamba alikuwa anapaswa kuifungua kwanza ili kusudi aone kwa nini zilikuwa zimepostiwa kwa pamoja. Pumzika kwa amani malaika Husna. Mama alikupenda sana na amepambana sana na wewe kila hatua, lakini watu wabaya Alikuwa anasoma vile Jumanne kwa sauti ya chini hiyo status ambayo ilikuwa imepostiwa na Dr. David, na kisha akarejea status ya pili ambayo ilikuwa imepostiwa na Majidi. Ninawajua watu ambao wamefanya haya yote. Wamekuwa wakifuatilia sana mahusiano yangu huku akijifanya kwamba ni wema, lakini ni wanafiki wakubwa. Sasa wanamuua mtoto mdogo kama huyu, amewakosea kitu gani? Ni kitu gani ambacho amewakosea? Najua kwamba mwanangu umetangulia mbele za haki, lakini tambua kwamba baba yako nitahakikisha kila mtu ataondoka katika uso wa dunia. Nitahakikisha kwamba namuua mmoja baada ya mwingine. Kama wameshindwa kuzaa kwa miaka miwili ya ndoa yao, ni kwa nini wanakupoteza Husna wangu alafu hakika pembeni wanasema Majidi ni mbaya? Na kumbe wao wameamua kukutoa kafara mwanangu. Nasema hivi, lazima kila mmoja ataonja kaburi, labda nisiwe mimi Majidi. Alikuwa anasoma vile Jumanne kwa sauti ya chini hayo maandishi marefu yaliyokuwa kwenye status ya Majidi. Mara baada ya kumaliza kusoma akarudisha macho kwa Lautari ambaye huyu alionekana kula chakula, hakujua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Mke wangu, unasemaje sasa na wewe? Ni kuchezea tu simu na chakula. Lautari alikuwa anazungumza pale kwa hasira kidogo. Ningependa unisikilize kwanza kama utojali mke wangu. Lengo likiwa ni nini? Kuna habari yoyote ambayo umepata mpaka sasa kuhusiana na Husna? Kuhusiana na Husna? Kwani kuna kitu gani? Lautari alikuwa anauliza pale swali, na sasa alikuwa anarudisha umakini kwa mume wake. Alikuwa anahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuona alikuwa ametajiwa jina la Husna. Husna amefariki. Alikuwa anazungumza pale Jumanne bila hata kupitisha maneno. Lautari akajikuta alikuwa anaacha mpaka kula. Alimtazama mume wake Jumanne na kumtaka awe mkweli na awe serious, kwa sababu kile ambacho alikuwa amemwambia kilikuwa kinazidi kumuumiza kichwa. Lakini bado Jumanne alikuwa anaendelea kusisitiza kwamba mtoto ambaye walikuwa anampenda hakuwepo tena duniani. Husna amefariki mke wangu. Hebu tazama posti ya Dr. David pamoja na Majidi. Alikuwa anazungumza vile Jumanne na huku alikuwa anampatia simu mke wake ili na yeye atazame. Mkono wa Lautari ulipokea simu ile na kuanza kusoma kile ambacho kilikuwa kimeambatanishwa katika picha, na hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anaona. Hakutegemea wala hakudhani kama ni kweli kabisa alikuwa anasoma hayo maneno ambayo alikuwa anamtakia maisha mapya Husna huku ambako alikuwa amechukuliwa na Mungu. Majira ya saa 3 za asubuhi akiwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kazini kwake, Bwana Joeli alikuwa anajiangalia katika dressing table chumbani, na alipoona kwamba alikuwa amevaa vizuri kabisa, alibeba mkoba wake mdogo ambao alikuwa anapenda kuuchukua na kisha alipiga hatua mpaka mlangoni na kufungua. Alifika sebuleni ambako alizima runinga na kisha aliondoka zake. Alikuwa anaishi peke yake Bwana Joeli. Kwake hakuwa anaamini kabisa katika mwanamke kwa wakati ule. Kwa sasa alikuwa anahitaji kwanza kupambana hadi pale ambapo ataweka sawa mambo yake. Akiwa nje aliangalia gari yake kama iko sawa. Yule mwanamke sio atakuwa amefanikiwa kuangalia kile ambacho kilikuwa katika ile memory card niliyompatia ama vipi? Alikuwa anajiuliza vile tu swali Bwana Joeli, na huku alikuwa anawasha gari na kuanza kuondoka. Kwa mwendo wa taratibu alianza kuiacha nyumba yake, lakini alipotembea mita kama 10 hivi zilimpita bodaboda kama 4 ambazo zote zilikuwa na watu wawili wawili. Alipigwa na butwaa kweli Mwalimu Joeli, ilibidi awatazame vizuri. Walikuwa ni vijana ambao usoni walikuwa wamejifunika vitambaa, na walipofika kwa mbele walifunga breki na kusimamisha pikipiki zao, na kisha mkwara ukatoka kwa mmoja ambaye huyu alikuwa ameshikilia bastora. Alikuwa anazungumza na huku anafoka. "Shuka kwenye gari mshenzi wewe." Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imebeba mamlaka ya maisha yake, kwa sababu alipotaka kuzidisha mwendo wa gari, risasi iliyolengwa vyema katika usawa wa bega lake ilipenya kwenye kioo cha gari, na kwa bahati nzuri alifanikiwa kuiona na kukwepesha kidogo gari, na huku alikuwa anakanyaga breki, hali ambayo ilifanya kusimama kwa gari. Hakuna mtu ambaye alikuwa anashuhudia tukio hili isipokuwa wale vijana tu pamoja na Joeli mwenyewe Ambapo mara baada ya gari kusimama, vijana wale walishuka kwenye bodaboda zao na kisha walikwenda kumshika na kumtoa nje ya gari Bwana Joeli. Walimwangushia kipondo cha kufa mtu. Alipigwa kiasi kwamba alikuwa anatamani hata kufa. Kijana mmoja alisogea kwa pembeni na kisha alitoa simu yake na kuchezea kidogo na kisha aliweka sikioni. Ni wazi kabisa kwamba kijana huyu alikuwa anampigia simu mtu. Tayari tumeshamkamata, vipi tuje kwako ama? Sawa, kuna shida. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu na simu ilikatwa na kisha akarejea mpaka pale ambapo wenzake walikuwepo. Mke wake anasema kwamba tumpeleke kwake. Kwa tunaondoka na ile gari ama vipi? Alikuwa anauliza pale swali kijana mwingine ambaye huyu alikuwa amenyoa kiduku. Yes, tunaondoka nalo kwa sababu kama tukiliacha hapa barabarani itakuwa jao. Alikuwa anajibu vile kijana huyu na kuwatazama wenzake ambao walikuwa tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kuondoka katika eneo lile. Vijana hawa ilibidi sasa wampakize Joel kwenye gari, na huku alikuwa hoi bin taabani kwa kipigo. Hakuwa anajua kabisa hata alikuwa anapelekwa wapi, hata waliokuwa na mpigo walikuwa ni akina nani na walikuwa wanahitaji nini kwa wakati ule, vyote hakuwa anajua. Ushahidi wake ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba ungesaidia kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea ulimponza. Ulikuwa umemweka katika hali ya matatizo kwa sababu vijana walimchukua na kuondoka naye katika eneo lile. Remi pamoja na baba yake walikuwa wamefika hospitali ya taifa Muhimbili, na jambo la kwanza kabisa lilikuwa ni kutaka kujua wapi Kauthari alikuwa amelazwa. Walipiga hatua mpaka kwenye ofisi ya Dr. David. Walimkuta alikuwa anajaza baadhi ya taarifa muhimu za wagonjwa mbalimbali. Dokta, mgonjwa yuko wapi? Baba Remi alikuwa anauliza vile swali mara baada ya kusalimiana. Mgonjwa tumempumzisha kwa muda, lakini mume wake yuko hapo nje. Na mwili tayari umetolewa dokta au? Baba Remi alikuwa anauliza pale swali, lakini kabla hata Dr. David hajajibu lilikuja swali jingine kutokea kwa Remi. Kwani na mume wake yuko pia hapa dokta? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Dr. David alikaa kimya kidogo na huku alikuwa anafikiria swali gani aanze kulijibu kati ya lile la kwanza na hili la pili. Maswali yote yalionekana kwamba yalikuwa ni muhimu sana na yalikuwa yanahitaji majibu. Alimtazama Remi na kisha akazungumza. Ndio, mume wake yuko hapo nje. Wapi dokta? Hapo kwenye benchi hapo. Ndo huyo ambaye nimeona anachezea simu ama? Ya, atakuwa ndo mwenyewe. Baba, nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Remi na huku alikuwa anatoka nje. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira, jambo ambalo likamfanya babake kumuita, lakini Remi hakugeuka nyuma. Alitoka mpaka nje ambako alimkuta Majidi alikuwa anachezea simu yake, naye hakutaka mambo mengi. Jambo la kwanza kabisa lilikuwa ni kumpokonya simu yake, na huku alikuwa anazionyesha hasira wazi kabisa, na kisha alitazama na usoni kwa zaidi ya dakika moja nzima. Remi alikuwa anaonekana kushusha pumzi za hasira kuliko hata vile ambavyo ilikuwa kawaida. Hasira ambazo Remi alikuwa nazo ndizo zilikuwa zinamfanya kuwa katika hali kama hii. Wewe ni nani unakuja hapa unanipokonya simu namna kama hii? Majidi alikuwa anauliza pale swali kwa jazba kidogo. Mtoto wako si amekufa? Unapata wapi muda wa kutumia simu namna kama hii? Alikuwa anauliza pale swali Remi kwa hasira kidogo. Kama nawapatia watu wangu wa karibu taarifa utajuaje? Sio kazi yako. Nenda mochwari kachukua mwili tufanye taratibu za kuzika sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Remi. Nipatie. Majidi alikuwa anataka azungumze jambo, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza, ghafla shoti ya umeme ilipiga katika moja kati ya jengo ambalo hili walikuwa karibu nalo. Ilikuwa ni shoti ambayo ilisababisha kutokea kwa mlipuko katika eneo lile. Watu walianza kukimbia huku na huku ili kuokoa roho zao. Na huu ulikuwa ni mwanya wa Remi ambaye huyu hakutaka tena kukaa katika eneo lile. Alijichanganya na watu wengine na kisha alipata mpenyo na alikwenda katika maegesho ya magari, akatafuta gari la baba yake na kuweka simu ya Majidi, na kisha akarejea tena katika eneo ambalo watu walikuwa wanakimbizana. Majidi akajikuta alikuwa anamtafuta Remi kwa udi na uvumba ili kusudi achukue simu yake, Lakini ilikuwa ni ngumu sana kumpata kutokana na mwingiliano wa watu ambao hawa walikuwa wanahitaji kuokoa maisha yao. Kila mtu alichokuwa anajali ilikuwa ni uhai wake tu basi. Hata wale ambao walikuwa wakiwatazama wagonjwa katika vyumba mbalimbali walianza kukimbia. Shenzi kabisa. Na mkosaji sasa na simu yangu amechukua. Mungu wangu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Majidi na huku alikuwa anaangaza kulia na kushoto, lakini jicho lake halikuweza kabisa kumuona Remi. Akajikuta alikuwa na hema bila hata kupata mafanikio yoyote yale. Zilipita dakika 30 za kusaidia kuzima moto mkubwa ambao ulikuwa unazidi kuunguza jengo moja na pale hospitali. Kwa juhudi za askari wazima moto waliweza kuzima moto mpaka hali ya amani ikarejea mahali palikuwa kama mwanzo. Lakini ilikuwa ni amani kwa watu wengine, ila kwa upande wake Bwana Majidi alikuwa amechanganyikiwa, hasa pale ambapo alikuwa anahitaji kumfuata Remi ambaye huyu alimuona kwa mbali alikuwa anaingia kwenye jengo moja, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri alichanganyika pia katika eneo ambalo lilikuwa na watu wengi ambao hawa walikuwa wanatolewa nje na askari. Huu ndio ulikuwa ni mwisho wa kutumia simu yake Bwana Majidi. Na sasa alikuwa anaingia katika mawazo mapya kabisa, na ilikuwa ni mawazo ya namna ya kufuta mawasiliano ambayo alikuwa akichati na watu mbalimbali, akiwepo mke wake Sandra ambaye yeye alikuwa anampatia taarifa juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko hospitali. Na kwa bahati mbaya alikuwa amemweleza kupitia meseji na sio vinginevyo. Kwa sasa alikuwa anajua kabisa kama simu yake itakwenda kupekuliwa, mipango yake yote mibaya inaweza kujulikana. Bwana Majidi alikuwa anaona kabisa kwamba hapaswi kuendelea kukaa katika eneo hilo, zaidi ni kuondoka tu ili kusudi kwenda kupanga namna nzuri ya kumkabili Remi. Alikuwa anaona kwamba alikuwa anatakiwa kugeukia upande wa pili wa kuficha ushahidi wote ambao ungemuumbua kwamba yeye ndiyo alikuwa ni muuaji mkuu wa mtoto wake, na ushahidi huo kwa asilimia zote ulikuwa kwenye simu. Aliondoka na kwenda katika gari lake ambako hata hakukaa sana. Alitoka katika eneo lile na huku alikuwa anaungana na watu wengine ambao hawa pia walikuwa wanatoka. Dr. David alikuwa amesimama tu katika wodi ambako Kauthari alikuwa anapatiwa matibabu. Pembeni yake alikuwepo babake na Remi ambaye alikuwa anaendelea tu kutazama watu wengine ambao hawa walikuwa wanaendelea kumalizika kutoka nje. Naona mgonjwa ameanza kuamka. Alikuwa anazungumza pale Dr. David. Ni jambo jema sana hili dokta. Lakini Remi ameelekea wapi? Alikuwa ametoka nje. Wacha kwanza tuingie ndani kwanza. Baba Remi alikuwa anazungumza vile na kutaka kuingia ndani, lakini kabla hata hajazama vizuri alimuona Remi alikuwa amefika mahali pale, na huku alikuwa ni kama vile mtu ambaye alikuwa na hamu ya kutaka kuzungumza jambo. Aliamua kumvuta babake pembeni ili kusudi wapate kuzungumza jambo. Walisogea kama mita 3 kutoka kwenye eneo la wodi na kisha walianza kuzungumza, na huku Remi alikuwa anajaribu kumweleza kitu baba yake. Baba, nimefanikiwa kunyang'anya simu ya mume wake na Kauthari. Alikuwa anazungumza vile Remi. Kwa nini umefanya kama hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu naamini kwa asilimia zote kwamba yeye ndiye anahusika kwa kila kitu katika hili. Hebu mrudishie simu yake bwana, usitaki haya mambo yawe makubwa, unajua Remi. Baba Remi alikuwa anazungumza vile. Baba, unamjua vizuri kweli Majid wewe? Hata kama simjui Remi, lakini hiki ambacho umefanya sio kizuri. Fanya urudishe simu yake. Atakuja kukupatia kesi ambayo itakufanya ujute kwa hiki ambacho umefanya. Baba Remi alikuwa anazungumza vile kisha alipiga hatua kuelekea kwenye wodi. Hakutaka kuona ile mada ikiendelea tena, ili hali walikuwa wanatakiwa kuanza kufanya jambo. Alikuwa anatamani kuona wanakamilisha kwanza kuhusu Kauthari na mazishi ya mtoto Husna, na mara baada ya hapo kama kuna mambo ya kujua ni nani alikuwa anahusika na mauaji, basi ingekuwa ni kwa askari na sio mtoto wake Remi. Walifanikiwa kumuona Kauthari ambaye huyu hakuacha kudondosha machozi, na huku alikuwa anasisitiza kwamba mtoto wake Husna alikuwa hajafa. Kauthari alikuwa ni kama chizi aliyechanganyikiwa kwa muda mfupi. Alikuwa kama kuku ambaye ameshukuliwa mayai yake wakati ameatamia. Akili yake ilikuwa nawaza mtoto wake Husna. Mdomo wake ulikuwa unazungumza kuhusu mtoto wake Husna. Macho yake pia hayakuacha kutengeneza sura ya Husna akiwa mbele yake. Remi, nenda basi kamwamsha Husna.
Mwambie kwamba mimi mama yake bado nampenda sana na ninamtaka arejee tena katika mikono yangu. Mbona mwanangu bado ni mdogo tu, ni kwa nini nisingekufa mimi yeye abakie? Ona sasa mwanangu, asubuhi nilimvalisha uniform vizuri tu, nikampiga na busu na kumwambia kwamba mama, ukirudi shuleni unataka kula nini? Lakini kwa sasa mwanangu hayupo tena, nitazungumza na nani tena jamani? Alikuwa anauliza vile maswali Kauthari na huku alikuwa analia. Remi ilibidi akae kimya. Hakuna kingine ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya zaidi ya kumgusagusa tu mgongoni mgonjwa kumpatia faraja. Baba Remi alijaribu sana kumnyamazisha mwanamke huyu, lakini ndiyo kwanza ni kama alikuwa anamwambia azidi kulia zaidi, azidi kumtaka mtoto wake zaidi ambaye tayari alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Kauthari alikuwa anazidi kulia tu na kuzungumza maneno ya kumuita mtoto wake. Wale ambao alikuwa anawashuku kama sio kuwadhania kwamba ndio walikuwa ni wauaji, alikuwa anapaswa kuwachanua. Aliona kwamba alikuwa anapaswa kutaja majina yao ili kusudi watu wengine wapate kujua. Kwa sasa kutajwa kwa jina la dada yake Lauthali kwamba ndio alikuwa anahusika na kifo cha mtoto wake Husna likafanya Baba Remi amtazame mtoto wake na kisha kumvuta kwa pembeni, na huku alikuwa anamwacha Dr. David mahali pale. Vipi tena Remi, kwani kuna kitu gani? Na yule Lauthali ni nani? Baba Remi alikuwa anauliza pale swali. Lauthali ni dada yake baba. Kwa sasa inamaanisha kwamba yeye ndio amemuua huyo mtoto, ama ni kuchanganyikiwa kule kutokana na kifo cha mtoto wake ndio maana anazungumza hayo yote? Baba, mimi sidhani kama ni hivyo ambavyo anazungumza. Kwa jinsi vile ambavyo namjua sidhani kama atakuwa amefanya kama hivyo. Lakini baba, mimi nakwambia ukweli kabisa kwamba ukweli wote upo kwenye ile simu ya Majidi ambayo mimi nimeichukua. Mle ndio tunaweza kupata majibu yote kwamba nani amehusika na mauaji ya mtoto. Kwa nini unasema kama hivyo? Hebu vuta picha kwanza baba. Kama baba wa mtoto yuko hapa hospitali, anachezea tu simu, anaingia mtandaoni kuchati, unategemea kitu gani? Hajali kabisa kuhusu maiti ya mtoto wake ambayo iko mochwari baba. Hajali kabisa, yuko busy tu na simu, amekaa kwenye benchi anachati. Sawa. Kwa sasa tunafanya Jeremy? Kwa sababu tayari akili yake kama ulivyoona imeangukia kwa huyo dada yake Lauthali. Anaamini kabisa kwamba dada yake ndio ameua mtoto wake. Baba Remi alikuwa anauliza pale swali. Remi akajikuta alikuwa anakuna pua yake na kisha alimuomba baba yake aanze kufuatilia taratibu za kuondoka na maiti katika eneo hili. Yeye alielekea kwenye gari ambako ndiko alikuwa ameweka simu ya Majidi. Baba Remi alifanya kama ambavyo mtoto wake alikuwa amemwambia. Yeye Remi alipiga hatua mpaka kwenye gari. Alipofika kwenye gari yake alifungua mlango na kisha kuanza kuichezea simu ya Majidi. Kwa bahati nzuri ni kwamba simu hiyo haikuwa na password yoyote. Kwa sasa Bwana Majidi aliweza kuona kila kitu ambacho kilikuwa kimefanyika kupitia simu ile. Kuanzia mpango wa kifo cha Husna ambao ulikuwa ni kama sehemu ya malumbano kati ya Majidi na mke wake hadi katika hatua ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa ni kupanga kumuua Joel akiwa kama shahidi wa kile ambacho alikuwa amefanya. Uzuri ni kwamba katika maongezi ambayo yalikuwa yanamhusu Joel yalikuwa yameambatanisha na picha ya Joel ambayo hii alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amepigwa mno. Kwa sasa ni kweli kabisa jamaa kamuua mtoto wake mwenyewe. Sasa huyu ni baba wa namna gani? Na ni kwa nini anataka kumsingizia Lauthali kwamba ndio muuaji? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Alikuwa anajiuliza vile maswali Remi bila hata kupata majibu. Alishuka kwenye gari mara baada ya kuona baba yake alikuwa amesimama na Kauthari na huku alikuwa amemshikilia mikono. Pembeni yao kulikuwa na machela ambayo kwa juu kulikuwa na mwili wa Husna. Aliwatazama kama dakika moja nzima na kisha aliweka simu mfukoni na kupiga hatua mpaka sehemu ambayo walikuwepo. Kwa sasa tunakwenda wapi na huu mwili jamani? Baba Remi alikuwa anauliza pale swali. Tunakwenda nao nyumbani kwa Lauthali. Hakuna sehemu nyingine. Remi alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamtazama Kauthari ambaye huyu ni kama alikuwa anataka kupinga hivi, lakini alimzuia kwa kumnongoneza. Usijali Kauthari, Najua ni kitu gani ambacho anafanya. Alikuwa anazungumza vile Remi, na kauli hiyo ilikwenda kufukua hasira kubwa ambazo Kauthari alikuwa nazo. Hakuwa anapenda kabisa kuona mtoto wake Husna alikuwa anakwenda kuwekewa msiba katika eneo la Lauthari, na alikuwa anajua kabisa kwamba dada yake ndio alikuwa amehusika kumuua mtoto wake. Sasa ni vipi mtoto huyo huyo anakwenda kuwekewa msiba katika sehemu ya muuaji? Sitaki kabisa mimi. Husna na baba yake anatakiwa kuzikwa kwa baba yake. Kauthari alikuwa anazungumza vile, na huku machozi yaliyoambatana na mafua yalikuwa yanaendelea kumdondoka. Huyo baba yake unayemsema hapa yuko wapi Kauthari? Majidi alikuwa hapa muda wote tangu jana usiku. Sasa hayupo. Unajua ni kwa nini hayupo hapa? Remi alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama Kauthari ambaye huyu alianza kuangua kilio, lakini alipozwa na baba Remi. Baba, anza kwanza kuingiza mwili wa marehemu kwenye gari. Nahitaji kuzungumza na Kauthari mara moja. Alikuwa anazungumza vile Remi, na alifanya hivyo kwa makusudi kabisa. Sababu kuu ilikuwa ni kuhitaji kumuonyesha Kauthari kile ambacho alikuwa amekiona kupitia simu ya Majidi. Remi alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kama baba yake akiwa mahali pale, basi kutakuwa na kaukakasi fulani. Baba Remi alielewa kile ambacho alikuwa ameambiwa na mtoto wake Remi, na kisha mazungumzo kati ya Kauthari na Remi alianza. Kauthari, mimi najua vizuri kabisa kwamba unaumia sana kumpoteza mtoto wako kipenzi, na ndio maana kila sekunde inayopita unadondosha machozi. Ni wazi kabisa kwamba unapitia wakati mgumu sana, lakini napenda nikuambie wazi kabisa kwamba hizi nyakati ambazo unapitia zimetengenezwa na mtu. Sio nyakati ambazo unatakiwa uwe, sio nyakati ambazo ulitakiwa kuwa nazo hata mara moja. Alikuwa anazungumza pale Remi, na huku alikuwa anamtazama Kauthari. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo Remi? Sauti ya Kauthari iliyoambatana na kitetemeshi cha kilio ilikuwa nauliza vile. Kwa sababu naamini kabisa kwamba jana usiku kabla ya kifo cha mtoto kuna mtu ambaye alikutafuta, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Kauthari alikaa kimya, akarudisha kumbukumbu zake vizuri jana usiku, na alikumbuka ni kweli kabisa kulikuwa na mtu ambaye alimpatia memory card. Akajikuta alikuwa anajipapasa kama bado hiyo memory card ipo katika mwili wake ama vipi. Umejua vipi kama kuna mtu alinifuata jana usiku? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari, na huku alikuwa anaendelea kujipapasa. Nimejua hivyo kwa sababu unazungukwa bila hata wewe kujua. Kuna mtu anakuibia penseli na kisha mnaanza kusaidiana kutafuta. Hivi ulishawahi kumfikiria Majid ni nani nje ya hivyo ambavyo unamchukulia wewe kama mume wako ambaye unampenda? Majid ni baba mzazi wa Husna. Ndio, ni yeye ambaye alinifanya kuitwa mama na kunibadilisha kabisa akili. Je, nikisema kwamba ni yeye ndiye ambaye amekufanya kukuita mama wa marehemu Husna na kukubadilisha kabisa akili, nitakuwa ninakosea? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Tafakuri ya muda ilikuwa kwa Kauthari. Alikuwa anachambua hii kauli ya Remi ambayo ilikuwa inapingana kabisa na kauli ambayo alikuwa ametoa yeye. Ikabidi sasa aulize swali. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Kauthari, maana yangu hapa ni kwamba Majid ndiyo mhusika mkuu wa kifo cha Husna. Kabla ya yote, yule mtu aliyekufuata jana unamkumbuka vizuri? Nani, Mwalimu Joeli au? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Kichwa chake bado kilikuwa kinahitaji kujua zaidi kuhusiana na kauli ya Remi ambayo alikuwa anasema kwamba eti Majid ndiyo mhusika wa kifo cha mtoto wake Husna. Alikuwa anahitaji kujua ni kwa nini Majid alikuwa ni muuaji na sio kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa na Joeli. Ndio. Remi aliitikia vile, na huku alikuwa anatoa simu yake, aliitazama na kurudisha tena mfukoni. Akatoa simu ya Majid na kisha kuichezea. Alikwambia nini huyo mwalimu? Na ni kwa nini alikwambia? Siwezi kujua sababu ya kuniambia hivyo ni nini, lakini kile ambacho mwanangu jamani amefariki. Kauthari alikuwa anashindwa kabisa hata kuendelea kuzungumza, na ilikuwa ni mara baada ya kukumbuka kuhusu mtoto wake.
Machozi yalianza kumtoka na huku alikuwa anamlilia tu mtoto wake Husna. Ilibidi sasa Bwana Remi amtulize Kauthari, lakini hakuacha kumuuliza maswali pale ambapo alikuwa ananyamaza. Mwalimu Joeli alikuambia kitu gani alipokufuata jana usiku? Bado hujanijibu swali. Alikuwa anauliza pale swali Remi. Alisema tu kwamba mtoto amewekewa sumu na kina Lauthali ambao walikuwa wamekwenda pale shuleni wakijifanya kwamba ndio wazazi wake. Safi. Basi ukweli wote ni huu hapa Kauthari. Alikuwa anazungumza vile Remi na kisha alitoa simu na kumpatia Kauthari. Unaweza kuingia kwenye upande wa WhatsApp pamoja na meseji za kawaida. Soma kila ujumbe uliopo huko. Alikuwa anazungumza vile Remi. Kauthari ni kweli kabisa alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa. Kila ujumbe ambao alikutana nao ulikwenda kumsisimua mno mwili wake. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisoma kwenye simu ya Majidi. Na alipata kujua sasa ni kwa nini walikuwa wameamua kumuua mtoto wake. Mwili wake Kauthari ulinyong'onyea mno. Alichokuwa anajua yeye na kile ambacho alikuwa anakiona hapa vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Majidi ndio kamuua mtoto wangu Husna? Alikuwa anauliza vile swali Kauthari kwa hasira mno. Usikumbatie watu Kauthari, wala usimwamini mtu yoyote ule. Mchunguze sana mtu anayelia msibani. Huyo ndio mla nyama mwenyewe. Ni tangu lini Majidi akaonyesha mapenzi ya dhati kwa mtoto wake Kauthari? Unakumbuka hata kilichotokea pale supermarket wakati Husna alipotaka kumkimbilia babake na kumkumbatia? Unakumbuka Majidi alifanya kitu gani pale? Alafu leo unaona kabisa eti anaonyesha mapenzi ya dhati kwa kuguswa na kifo chake. Wacha niishi hapa Kauthari. Tupumzishe kwanza mtoto. Kuhusu Majidi utaamua wewe mwenyewe utafanya kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Remi na kumshika mkono Kauthari na kisha waliondoka mahali pale. Siku tatu mbeleni mazishi yalikuwa yameshafanyika tayari. Yalikuwa ni mazishi ambayo yalikuwa yamehudhuriwa na watu wachache mno kutokana na kutaka kufanya siri kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kauthari alianza kurejea katika hali yake ya kawaida, na huku alikuwa anajifanya kama vile hakuna kitu chochote ambacho alikuwa anakijua kuhusiana na Majidi. Alizungumza na Remi kwamba hata pale ambapo alikuwa anagusiwa kufuatia kesi ya mauaji ya mtoto wake, alikuwa anabadilisha mada na muda mwingine alikuwa anadondosha machozi pekee. Alipokuwa anaulizwa ni kwa nini, Kauthari alikuwa anajibu, Majidi ni mtu mzima na anajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Mimi sio mtu wa kuhukumu watu. Wacha tu Mungu atamnyosha. Alikuwa anajibu vile Kauthari, na hakuna hata mtu mmoja ambaye Kauthari alikuwa na mwelewa kile ambacho alikuwa anazungumza. Sio dada yake Lauthari wala sio shemeji yake Jumanne. Hata mama yake mzazi pia walijikuta walikuwa wanabakia njia panda, kwa sababu ukweli wa ushahidi juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea ulikuwa wazi kabisa kwamba Majid ndio muuaji. Kwa hivyo hapo lilikuwa ni swala tu la Kauthari kuungana nao ili kusudi kupeleka kesi mahakamani. Lakini sasa yeye Kauthari kama mzazi wa mtoto hakuwa tayari kuona Majid akifungwa jela, na tena alijitenga pembeni kabisa na ile mada, na huku alikuwa anasisitiza kwamba ule ulikuwa ni mpango wa Mungu na alikuwa amemsamehe tu Majid kwa kila kitu ambacho alikuwa amefanya. Akaamua kuanzisha maisha mapya. Maisha haya mapya aliona kwamba alikuwa anapaswa kwenda kupanga katika maeneo ya Kinondoni. Ni kama mita 500 kutoka ilipo nyumba ya babake na Remi. Kauthari alikaa huko kwa zaidi ya mwaka mzima, na huko alikuwa anajitenga kabisa na kila mtu katika maisha yake. Kwake alikuwa anaona kwamba alikuwa anapaswa kujitenga na ulimwengu, na kuna muda ambao alikuwa anakwenda kulitembelea kaburi la mtoto wake Husna, na muda mwingine Remi alikuwa anakuja pale nyumbani kwake na kumpatia salamu za hapa na pale. Lakini sasa ilifika hatua ilibidi amwambie ukweli kwamba hakuwa anahitaji mtu, ni bora abaki mwenyewe tu. Kauthari akajibadilisha utaratibu wa maisha yake yote kabisa. Akamrudia Mungu wake na kuanza kusoma madrasa, ambapo aliweza kushiba mno maarifa ya dini. Aya mbalimbali pamoja na hadithi, bila kusahau sunna za Mtume Muhammad zilikuwa mbele yake zote. Alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amefanya makosa makubwa sana katika maisha yake na sasa alikuwa anahitaji toba.
Akaifahamu nguvu ya kushukuru, kusamehe na kusahau. Alikuwa amesahau kila kitu. Ni kama vile kile ambacho kilikuwa kimetokea kwake kilikuwa kimekwenda kubadilisha kabisa maisha yake kwa ujumla. Kauthari hakuwa tena ni mtu wa kulia kuhusu mapenzi. Kwanza alikuwa anayechukia sana mapenzi kimaneno mpaka matendo pia. Hakuwa tena analia kuhusu Majidi, na kuna muda ambao alikuwa anakaa na Remi, alikuwa anamwambia ukweli kabisa kwamba kutokana na tabia ya mama yake na Remi kuanza kumchukia mapema, hakuona tena kama kulikuwa na sababu ya kuingia katika ndoa na yeye. Siku zote mama ni muhimu sana katika dunia, Remi. Na kuna muda na mimi natamani ningekuwa naheshimu kile ambacho mama yangu alikuwa ananiambia. Natamani sana, kwa sababu kama ningekuwa nimemsikiliza mama yangu kutokea mwanzo na kukubali kuondoka kwenye ndoa na Majidi, basi hata Husna asingefariki. Kwa hivyo hata mimi kile ambacho nakushauri Remi, tuwasikilize sana wazazi. Hata wewe msikilize sana mama kwamba hahitaji kukuona ukiwa na mimi. Muoe Mahira kama ambavyo mama anahitaji. Muoe ili kusudi mama aridhike. Na kama mimi nikiwa tayari basi nitaolewa na wewe. Na kama utashindwana na Mahira, basi huenda baadaye tukawa wapenzi. Lakini kwa sasa hapana. Siko tayari kabisa kuingia katika mapenzi. Hivi ndivyo alikuwa anazungumza Kauthari kila pale ambapo alikuwa anakutana na Remi. Ingawaje ni kweli kabisa alikuwa anampenda na kumchukulia kama mwanamume wa kitofauti kabisa na wengine, kwa sababu alikuwa katika upande wake toka siku ya kwanza kabisa anamuokota kule barabarani Bunju. Lakini kwake Kauthari bado alikuwa anapima faida ya kuingia katika ndoa. Lakini kwake Kauthari bado alikuwa anapima kwamba kutakuwa na faida gani kuingia katika ndoa wakati mama wa mwanaume alikuwa hampendi na hayuko tayari kabisa kumuona anaingia katika ndoa na mtoto wake. Jambo hili kusema kweli kabisa Remi lilikuwa linamuumiza sana. Lakini ilifikia hatua ilibidi akubaliane tu na ukweli juu ya kile ambacho alikuwa anaambiwa. Alibadilisha maamuzi yake kutoka kumwoa Kauthari mpaka kumwoa Mahira ambaye alikuwa hampendi. Akajikuta alikuwa anaingia katika ndoa hii na huku upendo wake wote ukibakia kwa Kauthari. Hata hivyo, kabla ya kuoa ilibidi amwombe Kauthari ruksa kama aoe ama asioe, ambapo kwa mujibu wa Kauthari alimpa ruksa ya kuoa. Hakujali ilikuwa inamuumiza kiasi gani Kauthari, kwa sababu ni kweli kabisa naye alikuwa anampenda Remi. Lakini sasa kuingia katika ndoa ambayo alikuwa anahisi kabisa kwamba huenda kungekuwa na matatizo, aliamua kujitenga na hilo, kwa sababu mama mkwe wake, yani mama yake na Remi, alikuwa hampendi kabisa. Hatimaye sasa uswazi ukamjaa, udini ukawa ndani yake Kauthari. Sauti ya adhana iliendelea kupita katika masikio yake kila pale ambapo inafika muda wa swala. Ibada ya swala tano kama mwanamke ilikuwa haikauki kwake. Kila pale ambapo alikuwa naomba alianza na neno alhamdulillah, na kisha angemwombea mwanawe na mambo mengine ambayo angekuwa anayataka kwa wakati huo, alafu anaendelea na mambo yake mengine. Kauthari mpya akazaliwa kutoka kulilia mapenzi hadi kumlilia Mungu wake. Wengi walimpongeza sana kwa maamuzi ambayo alikuwa ameyachukua, ingawaje kuna wale ambao walikuwa na mkoso wa kila siku na kumuuliza ni kwa nini asiende kuchukua vitu vyake kwa Majidi, kama vile kudai nyumba ambayo alijenga pamoja na mambo mengine ya kugawana pia. Lakini kwake Kauthari, kila mtu ambaye alikuwa anazungumza mambo hayo alikuwa anampuuza tu. Alikuwa anayachukua maneno hayo bila hata kuyafanyia kazi. Na kuna nyakati mara baada ya kuishi sana nje ya familia yake, ilibidi arejee tena kwa mama yake mzazi ambaye alikuwa amekasirika tangu Kauthari alipomsamehe Majidi. Alikwenda na kumwomba msamaha mama yake mzazi na kutaka ampatie baraka zote za kuanza maisha yake mapya. Kama mzazi wa kike, yani mama ambaye alimtunza mtoto huyu tumboni kwa miezi 9 na kisha kumlea katika mazingira yote ya taabu na raha, hakuwa na jinsi kumsamehe. Akampatia ruhusa yeye kwenda kuanza maisha yake mapya huko ambako alikuwa anakwenda, na huku alikuwa anamsisitiza kwamba awe makini muda wote. Alimshauri pia kuhusiana na Subhana wa Ta'ala, na alimweleza ni njia zipi ambazo zitakuwa ni sahihi kwake kuzifuata. Na kwa sababu umeamua kumfuata Allah, mimi sina jinsi mwanangu. Naamini kabisa kwamba mtihani mkubwa katika maisha yako umekupita. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya kwa sasa ni kujipanga tu basi. Pambania maisha yako, na Mungu atakujalia utakuwa na mafanikio. Mama Kauthari alikuwa anazungumza vile. Mwaka wa kwanza ulikatika bila hata kuwa katika mahusiano yoyote ya kimapenzi. Na kwa sababu alikuwa anahitaji kujitafutia kipato, basi aliona alikuwa anapaswa kwenda darasani kujifunza cherehani. Alikwenda kwa mmoja kati ya kina mama ambao walikuwa wanashona katika eneo ambalo alikuwa amepanga, na alimweleza kwamba na yeye alikuwa anahitaji kufanya kazi mahali pale. Mama huyu alikuwa anaitwa Mama Hamza, kama ambavyo alikuwa anafahamika na watu wengi. Alikuwa ni mcheshi mwenye haiba ndani yake. Utu uliopitiliza ulikuwa kwa mwanamke huyu ambaye aliweka cherehani yake mbele ya nyumba ambayo alikuwa anaishi. Lakini hii kazi haina pesa sana mdogo wangu, na watu wengi wanaipuuza tu. Lakini kama utaamua kujifunza vizuri, basi inaweza kukusaidia kuendesha maisha yako vizuri tu. Kama ambavyo unaona mimi nina mtoto mmoja na anasoma shule nzuri, lakini pia analipia kodi ya nyumba kupitia kazi hii. Mama Hamza alikuwa anazungumza vile. Yeye alikuwa amekubali kumpatia mafunzo Kauthari, na alikuwa amekubali kumfungulia dunia ya ujuzi ambayo angeitumikia kwa maisha yake yote ambayo amebaki hapa duniani. Alianza kumfundisha Kauthari taratibu, na alikuwa anampenda kupitiliza kutokana na tabia ambayo alikuwa akionyesha kwake. Kauthari alikuwa ni mtafutaji haswa. Alikuwa anaweka mbele ya adabu, unyenyekevu na upole. Hakuwa ni mtu wa kujibizana sana ama kuwa kiburi. Alikuwa anafika ofisini masaa mawili kabla Mama Hamza hajafika, na kisha alikuwa anaanza kujifunza taratibu namna ya kushona. Pale palipokuwa panamshinda, basi muda ambao mwalimu wake alikuwa anafika angemuuliza na kisha angemwelekeza vizuri. Urafiki na ushoga wao ukaiva. Wakaanza kufanya kazi kwa wateja mbalimbali. Kila ambaye alikuwa anakuja alijikuta alikuwa anarejea tena siku nyingine na kutaka ahudumiwa zaidi. Na walikuwa wanafanya hivyo. Walikuwa wanaipenda sana kazi yao, ingawaje kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kufanyika. Kauthari kuna muda alikuwa ameanza kudevera, hasa pale ambapo alikuwa akifanya kazi bila hata kupewa kiasi cha pesa chochote. Lakini Mama Hamza hakuacha kumsimulia hadithi za maisha yake wakati anajifunza pia. Alimweleza maisha yake ambayo yalikuwa na mateso mno. Fundi wangu alikuwa anipatia hata shilingi 100, wala chakula pia alikuwa hanipi. Lakini mimi nikajiambia kwamba nipo hapa kwa muda mchache tu, nikihitimu mafunzo na mimi nitawatafuta watu wangu wa kuwaburuza. Alikuwa anazungumza vile Mama Hamza na kumpatia hamasa Kauthari. Ushirikiano ukakua, na kama mwanamke wa shoka akajitengenezea jina lake. Akamshauri Mama Hamza watano wa biashara kwa kutembelea madrasa mbalimbali na kuomba wawe wanatengeneza sare za wanafunzi. Wazo hili lilitekelezwa vizuri, na sasa walikuwa wanaanza kushona nguo mbalimbali kutoka kwa wakufunzi wa madrasa pamoja na watu wengine pia. Taratibu mwaka wa pili ulikatika na kuingia mwaka wa tatu. Huu ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwao kwa sababu madili yaliongezeka zaidi na walianza kufanya kazi na baadhi ya shule ambazo zilikuwa jirani. Waliwashonea sare na pesa ambazo walikuwa wanapata walikuwa wanaongeza katika mtaji, waliweka kwenye biashara na kufanya kukua kwa eneo lao. Kutoka kufanya kazi kibarazani kama watu ambao hawajielewi, mpaka sasa walikuwa wanashona kwenye moja kati ya frame kubwa ambayo hii ilikuwa inaitwa Husna Fashion. Walifanya hivi kwa makusudi kabisa kama sehemu ya kuenzi maisha ya Husna. Walikuwa naamini kwamba jina hili lingekuwa ni zuri na lenye kuvutia zaidi. Tabia ya Mama Hamza kuto kumpatia pesa Kauthari ilipotea ghafla. Sasa hivi kulikuwa na pesa za kutosha ambazo hizi walikuwa wanaziweka kwa ajili ya kukuza kampuni yao, na pesa zinginezo ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Fashion mpya zikaanza kushonwa kwa umaridadi kabisa. Kauthari alikuwa anatumia mtandao wa YouTube kutafuta fashion mpya na kushona. Huko kulikuwa ni kama mwalimu mkuu kwake. Alikuwa anatumia vyema kabisa mitandao kujua namna ya kushona nguo mbalimbali na hasa mavazi ya Kiislamu. Ni fashion gani ambayo ungekwenda kushona kwa Kauthari alafu asikupatie? Walikuwa ni wataalamu kweli kweli wa kushona haswa, waliupatia ushonaji heshima yake na jina lilikuwa linazidi kukua. Kila kona alikuwa anazungumziwa tu Kauthari pamoja na Mama Hamza kwa jinsi vile ambavyo walikuwa ni watu maridadi kweli kweli kwenye kushona. Walifanya biashara hii na kuongeza baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wanataka kujifunza pale, na wengine walichukua wakina mama ambao walishakata tamaa labda kwa sababu ya kudhulumiwa mali, Na kisha waliwapatia moyo na kuwaaminisha kwamba wataweza kufanya kile ambacho wao walikuwa wanafanya. Namba na idadi ya watu ikazidi kuongezeka. Kutoka watu wawili sasa walikuwa 10. Waliboresha ofisi yao na kuongeza fremu ya pili, na huku alikuwa anavunja katikati na kuweka vioo kila sehemu. Wakajikuta sasa walikuwa na kwenda kusajili kampuni yao serikalini, na sasa walikuwa wanafanya kazi kama sekta binafsi katika upande wa mavazi. Walianza kusambaza kazi mbalimbali katika maduka makubwa ambako huko pesa zilikuwa zinaingia kwao. Urafiki wao uliendelea kuimarika, na kila mtu ambaye alikuwa anamuona Mama Hamza basi pembeni lazima tu angemuona na Kauthari pia. Na kwa sababu Mama Hamza hakuwa na mwanamume tangu alipokufa mume wake miaka 12 iliyopita, aliamua kujikalia pembeni tu, kwa sababu yeye pia alikuwa ni muhanga wa wanawake ambao hawa walikuwa wamedhulumiwa mali na ndugu za familia ya marehemu mume wake. Kipindi hicho mtoto wake Hamza alikuwa na umri wa miezi 10 tu. Ugumu wa maisha ukamkunguta. Alikuwa anatamani kurejea mkoani kwao Songwe ambako alikuwa amezaliwa, lakini aibu ilikuwa mbele yake. Kwa sasa aliona alikuwa anatakiwa kupambana hapa hapa mjini. Baya la kupokonywa kwa mali lilizaa jema la kuingia madrasa na kusoma Qur'an. Na kisha Mama Hamza alianza kufanya kazi ya ushonaji, kitu ambacho kilikuwa kinazidi kumpatia heshima. Sasa hivi Mama Hamza alikuwa anamiliki mali nyingi tu kuliko hata zile ambazo alikuwa amepokonywa na ndugu wa mumewe. Siku moja wakiwa wanakata kitambaa kwa ajili ya kutengeneza baibui, waliingia katika mazungumzo, Kauthari pamoja na Mama Hamza. Hivi jamani, unajua hivi maishani ili kusudi ufanikiwe basi unatakiwa kuthamini sana muda, kuweka aibu mbele na kukubali ukweli kwamba huna hela na unatakiwa kuanza kuchukua hatua. Alikuwa anazungumza vile Mama Hamza, na huku alikuwa anamtazama Kauthari ambaye pembeni yake kulikuwa na baadhi ya wafanyakazi wengine pia. Ni kweli kabisa yani, na tena usiogope kuanza, halafu uwe ni mtu wa kujifunza kila siku. Husi alikuwa anachangia vile. Nakumbuka nilishawahi kukata tamaa kabisa kuhusu maisha. Nilikuwa nakaa ndani na lia tu muda wote. Nashukuru sana mzee Chamwi alinipatia cherehani, na yule mzee Mungu ampumzishe huko aliko, kusema kweli. Lakini si wanasema kwamba hakunaga mafanikio ya mwanamke bila kuwepo kwa mwanaume au? Msichana mdogo wa miaka 18 alikuwa anauliza vile swali, na huyu alikuwa anaitwa Arfa. Na wapi? Ukiamua kupambana wewe mwenyewe unaweza kupambana tu na kujiweka sawa. Kikubwa uwe na akili tu hapa mjini basi. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Kwa mfano kama mimi ni mwaka wa 12 sasa, simjui kabisa mwanamume, na nimepambana mimi mwenyewe tu mpaka hapa niliposimama. Unajua tulivyoanza kila mmoja alikuwa anatucheka, alafu ilikuwa inachukuliwa kwamba ni kazi ambayo wanafanya watu ambao hawana elimu, hawajasoma pengine, ama wameishia darasa la 7 tu. Lakini kwa sasa kila mtu anatutazama sisi kama wanawake tuliofanikiwa. Mama Hamza alikuwa anazungumza vile. Wakati Mama Hamza anazungumza hayo, macho ya Kauthari yalikuwa nje ambako alikuwa anatazama kwenye moja kati ya gari ambalo hili aliona kama kuna mtu ndani ambaye alikuwa anashuka. Alikuwa ni mwanamke pamoja na mwanaume. Mwanamke alikuwa amembeba mtoto na sura yake ni kama vile alikuwa anaijua. Kauthari akiwa makini kabisa kutaka kumchunguza vizuri huyo mwanamke, akajikuta alikuwa anatolewa katika reli. Au Kauthari, wewe unasemaje? Mama Hamza alikuwa anauliza pale swali. Ulikuwa unazungumza kitu gani Mama Hamza? Kwa sababu akili yangu ni kama haikuwa hapa hivi. Kauthari alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anatoa macho nje na kumtazama Mama Hamza. Nilikuwa nasema kwamba ili kusudi ufanikiwe unahitaji kujituma tu basi. Mama Hamza alikuwa anazungumza vile. Ilibidi sasa Kauthari achangie mada tu na kisha kurudisha macho katika eneo ambalo alikuwa anatazama mwanzo, ili kusudi kutazama kama wapo wale watu ambao walikuwa anawaona, lakini sasa hakuwaona. Aliamua kutoka nje kabisa ili kusudi kwenda kuwashuhudia, lakini hata huko pia hakuwaona. Anaonekana kama vile ni Sandra amebeba mtoto. Sasa yule mwanaume ni nani? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Kauthari bila hata kupata majibu ya uhakika, na kisha akarejea zake ndani kuendelea tu na kazi.
Jioni aliporejea nyumbani, Kauthari alioga vizuri na kuandaa chakula kisha alikula. Mara baada ya kula na kuswali, alikaa katika sebule ili kusudi kutazama TV, na huku alikuwa ameweka baadhi ya kaswida. Na huu ndio muziki ambao alikuwa anapenda kusikiliza muda wote. Na kama angebadilisha basi ingekuwa ni mawaidha ambayo haya yalikuwa yanamsaidia kushiba kiroho kuliko hata mawazo. Kuhusu dunia ya kawaida kwake alikuwa ameitenga tayari. Ilikuwa ni dunia ambayo hakutaka kabisa kuiona hata siku moja. Simu yake iliyokuwa mezani hakuipatia kabisa umakini, isipokuwa juisi ndiyo alikuwa anaipenda zaidi. Ghafla simu yake ilianza kuita. Akajikuta alikuwa anaitazama, namba ya mpigaji ilikuwa ni ngeni. Akasogeza mkono wake na kisha kuipokea. Halo? Alikuwa anasalimia vile Kauthari na huku alikuwa anasikilizia sauti upande wa pili. Yes, mambo vipi? Sauti ya kike ilisikika kutoka upande wa pili wa simu. Mambo poa tu, nani mwenzangu? Naitwa Taifana, niko Zanzibar. Ndiyo, karibu na kusikiliza. Asante. Sasa nilikuwa nataka nikujulishe kwamba kampuni yako imechaguliwa kutoka Tanzania bara kama kampuni bora nambari 1 kabisa ya mavazi ambayo itashiriki katika mashindano yetu huko Zanzibar. Sijui kama taarifa hizo umepata tayari. Bado sijakuelewa dada, unamaanisha kitu gani? Kauthari alikuwa anauliza vile swali. Namaanisha kwamba huwa tunakuwa na mashindano ya kuwakilisha nchi yako katika sekta ya mavazi. Kwa sasa unatakiwa kufika kwenye mashindano hayo ya fashion hapa Chake Chake Zanzibar. Mwanamke huyu ambaye alikuwa amejitambulisha kwa jina la Taifa na huko upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza vile. Ni kwa nini taarifa hii nisitumie kwa njia rasmi kabisa dada? Kwa sababu njia ambayo umeitumia wewe haina tofauti kabisa na wale watu ambao wanapiga wakisema kwamba wanatoka kampuni fulani ya simu, halafu wanasema kwamba kuna pesa imeingia hapo, kuna mtu amekosea. Kwa nini usingetumia njia rasmi kabisa kuleta hii taarifa? Kauthari alikuwa anauliza vile swali. Ni kweli kabisa dada, kama ambavyo nasema. Lakini sasa hata kabla ya mimi kukupigia simu ni kwamba tumeshatuma emails kama 2 hivi, lakini zote hazijajibiwa. Unaweza kuingia katika emails zako kisha ukaona pengine. Alikuwa anazungumza pale Taifana. Kauthari aliomba muda kutazama kwenye email zake. Ni kweli kabisa aliona kwamba kulikuwa na barua pepe zilikuwa zimetumwa. Na kibaya zaidi ni kwamba alikuwa ametumiwa kama wiki 2 zilizopita. Mungu wangu. Kwa kumbe ni wiki ijayo tu hapa. Alikuwa na hamaki vile Kauthari mara baada ya kuona tarehe ya tukio husika kwamba ni baada ya wiki moja. Akajikuta alikuwa na mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza kabisa ilikuwa ni furaha ambayo hakuamini kabisa kama kweli alikuwa anakwenda katika tamasha hilo kubwa ambalo aliona kwamba ni kweli kabisa kuna watu wengi walikuwa wanashiriki kuonyesha ubunifu wa mavazi yao. Lakini pili ilikuwa ni wasiwasi kutokana na siku chache ambazo zilikuwa zimesalia mpaka kufika tarehe husika. Kauthari aliwaza na kuwazua. Mwisho aliamua kumpigia simu Mama Hamza na kisha alimweleza kile ambacho alikuwa amekipata. Mama Hamza, kwa sababu alikuwa ni mkongwe katika hizi kazi, alimweleza kwamba wanaweza kuwa washindi katika tamasha hilo ambalo lingewakutanisha wanamitindo wengi kutoka makampuni mbalimbali duniani kote, ambalo kila mwaka huwa linafanyika visiwani Zanzibar. Taarifa hiyo kusema kweli kabisa ilikuwa ni taarifa njema sana kwao kama kampuni, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba ingeenda kuipaisha kampuni yao kufika katika kilele ambacho walikuwa nakiota kila siku. Walikuwa wanaamini kwamba wangeenda kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wakubwa kama tu wangetengeneza kitu ambacho kingekuwa na utofauti zaidi. Siku hii iliisha kwa Kauthari kukesha mtandaoni, na huku alikuwa anatafuta nguo mbalimbali ambazo zingekuwa nzuri kwake. Akajikuta alikuwa anatafuta kila aina ya mtindo, lakini alikuwa amekosa. Alifanya kile ambacho alikuwa anakijua, lakini wapi. Mwisho kabisa aliamua kukaa katika kiti na kisha daftari na peni vilikuwa juu ya meza. Ilikuwa yapata majira ya saa 9 za usiku. Kauthari aliingia katika uchoraji wa vazi ambalo angelishona vizuri na mwisho wa siku ningemwakilisha kama sehemu ya vazi bora kwa fashion. Kibaya zaidi ni kwamba kila ambaye alikuwa anachora alikuwa anatakiwa kuzungumza ni kwa nini vazi lake limekuwa vile. Kwa sasa Kauthari akajikuta alikuwa anawaza.
Mchoro wa kwanza aliuchora vizuri na kuutazama kama ulikuwa unafaa, lakini kichwa chake kilimwambia kwamba alikuwa anakwenda katika mashindano makubwa ambayo yanakutanisha watu mbalimbali. Kwa sasa akajikuta alikuwa anabadilisha mchoro tena wa pili ambao aliuchora, lakini haukuwa unaendana na kile ambacho alikuwa anakihitaji yeye. Aliishiwa pozi. Alamu ya saa 10 alfajiri ilisikika kutoka kwenye simu yake, na kwa sababu ilikuwa ni kawaida yake kufanya maombi muda huu wa saa 10, aliona kwamba alikuwa anapaswa kuacha kila kitu ambacho alikuwa anafanya na kisha kwenda kwanza katika ibada. Ni kweli kabisa alikwenda kutia udhu na kisha aliandaa mazingira ya kufanya swala yake kama ambavyo alikuwa amezoea. Aliswali mpaka alipomaliza, akazikiri kwa kumshukuru Mungu, na mwisho alijiweka sawa kwa ajili ya kuomba ili kusudi apate mchoro kamili. Lakini kila pale ambapo alikuwa anaomba ni sura tu ya mtoto wake Husna ndio ilikuwa inamjia. Alikuwa anahisi kama vile kulikuwa na mapepo pengine. Akajikuta alikuwa anachukia. Aligairisha maombi na kisha kurejea katika meza, ambapo hapo alijaribu sana kuchora kile ambacho alikuwa anakijua, lakini bado kichwa chake kilikuwa kinapoteza nati ya ushirikiano. Kauthari akajikuta alikuwa anadondokea katika meza bila hata kujua. Usingizi mzito ulimpitia mpaka inafika saa 2 za asubuhi ndipo akajikuta alikuwa anaamka. Alijishangaa kweli kweli na kujiuliza kwamba yuko wapi. Na alipokumbuka jana usiku alikuwa anafanya kitu gani, aliona kwamba alikuwa anapaswa kujiandaa kwa ajili ya kuwahi kazini kwake. Haikuwa ni kawaida yake kabisa kuchelewa kama hivi, lakini siku hii hakuwa na jinsi. Kutokana na kuchelewa kulala basi kulimfanya achelewe kuamka pia. Alitumia dakika 30 kujiandaa na kisha huyo aliondoka zake katika nyumba yake ambayo alikuwa amepanga, yani chumba na ukumbi, na kisha huyo alielekea zake kazini, ambapo huko alikutana na Mama Hamza ambaye alimuuliza swali. Vipi mwenzangu, umepata au? Mama Hamza alikuwa anauliza pale swali. Hapana, bado sijapata. Na hapo naponiona nimechoka kabisa kutafuta yani. Hata sio nisiende tu. Hapana, kwenda ni muhimu. Unajua kama tutashinda ama hata kufanikiwa kwa washiriki tu. Kwanza kabisa Tanzania nzima watatujua na wateja wataongezeka zaidi kwetu. Hata hivyo tutakuza jina letu na tutakuwa miongoni mwa watu ambao tunatengeneza pesa kila kukicha. Unajikuta mama plani na mipango. Kwa sasa tunafanyaje? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari. Mimi naona kwamba hawa wenzetu pia nao watusaidie. Hawa wafanya kazi ama? Ndio. Kwani nao si ni sehemu ya kampuni yetu au? Basi sawa, kuna shida. Kama umeona hivyo wewe, mimi ni nani sasa nipinge? Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Ilibidi sasa waitishe kikao kidogo ambacho kila mfanyakazi alifahamishwa kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanywa. Walipewa taarifa ya kushiriki katika shindano na kisha waliambiwa na faida ambayo wangeipata kama tu wangeshiriki, na hitimisho liliwataka kila mfanyakazi kutumia siku ile kuchora mtindo ambao wangehisi kwamba ungefaa, na mwisho wangewasilisha kwa Husna pamoja na Mama Hamza ambao walikuwa ndio viongozi wao. Siku hii ya leo kazi zilisimama kwa kila mfanyakazi. Hata zile tenda ambazo walikuwa wamezipokea ilibidi waweke pembeni, na huku jambo kubwa ambalo lilikuwa linahitajika kufanywa kwa leo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanachora mtindo mzuri wa vazi ambalo watalibuni. Na wafanyakazi walifanya hivyo kweli. Kila mtu alichora kile ambacho alikuwa anakijua yeye, na huku alikuwa anaambiwa kwamba kile ambacho atakuwa anakichora wahakikishe kwamba hakifanani kabisa na kitu kingine. Masaa mawili mbele, wafanyakazi wote waliwasilisha kile ambacho walikuwa wamekichora, na Kauthari alipitia, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amefikia katika kiwango ambacho alikuwa anakihitaji. Akajikuta sasa alikuwa anaanza kukata tamaa. Naona kama zoezi limeshakuwa gumu, alafu linachukua muda mrefu sana. Alikuwa anazungumza vile Kauthari. Lakini kumbuka kwamba pia ukiona kitu kigumu umekiweza, basi ndio umeanza kuiva. Mama Hamza alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa Mama Hamza, unataka tufanyaje? Mimi naona kwamba tunatakiwa kuendelea kuchora tu hata kama tumechoka kiasi gani, kwa sababu kama tukifanikiwa kupata mtindo mzuri wa vazi, alafu kweli likaenda kushinda, basi tutakuwa tunazidi kwenda mbali zaidi. Basi sawa, binafsi yangu acha niendelee kujitahidi, lakini kama nitakosa basi sitafanya lolote lile, ama tutabuni tu vazi ambalo unalijua wewe, lolote lile. Kauthari alikuwa anazungumza vile. Walijikuta walikuwa wanazungumza na kujaribu kuchora zaidi na zaidi, lakini hakuna hata mchoro mmoja ambao uliwavutia zaidi. Na kibaya zaidi ni kwamba walikuwa wanatazama na picha za washindi waliopita, na hii ilikuwa inazidi kuwavunja moyo, kwa sababu wao walionekana kushona na kisha kushona tena. Waliwaza na kuwazua, lakini mpaka jua linazama hakuna kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Waliondoka ofisini na huku walikuwa wanakubaliana kwamba walikuwa wanatakiwa kuja na michoro mingine kwa siku ambayo ilikuwa inafuata. Usiku mara baada ya kumaliza kula, Kauthari alichukua daftari lake pamoja na kalamu kama kawaida, na kisha alikaa kitako kwenye kiti pamoja na meza. Alianza kuchora tu mpaka ilipofika majira ya saa 6 usiku. Lakini kile ambacho alikuwa anachora kilikuwa sio sahihi. Macho yake yaligoma kabisa kukubaliana na akili kwamba alikuwa sahihi katika michoro ambayo alikuwa ameichora. Na hiyo ilikuwa inazidi kumchanganya. Alijikuta alikuwa anavunja utaratibu wake wa kulala, kutoka kulala saa 6 mpaka saa 8 usiku, kutoka kulala saa 6, lakini sasa mpaka saa 8 za usiku bado alikuwa macho. Alikuwa anaendelea kuchora tu mitindo mbalimbali ya mavazi, lakini bado hakukuwa na mafanikio. Hatimaye alilala katika meza, usingizi ukampitia. Alikuja kuamshwa na alamu ya saa 10 kama kawaida, ambayo ilikuwa inamkumbusha kwamba alikuwa anahitaji kuingia katika ibada kwa mara nyingine tena. Kauthari aliinuka na kisha kwenda kuoga, na kisha alichukua vitu vyake muhimu kwa ajili ya ibada kama vile msaafu pamoja na tasbihi, na kisha alielekea sehemu yake ya ibada kama ilivyokuwa kawaida. Siku hii aliamua kuanza na kusoma Qur'an. Alisoma Qur'an katika aya moja mpaka pale alipomaliza, na kisha aliingia katika ibada rasmi. Aliswali mpaka alipomaliza, na kisha alizikiri kwa zaidi ya nusu saa hivi. Alipomaliza aliingia katika maombi ya siku nzima. Alimwomba Mungu apate wazo zuri la kufanikisha kile ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini sasa kadiri vile ambavyo alikuwa anazama katika maombi, ndivyo sura ya marehemu mtoto wake Husna ilikuwa inamjia katika kichwa chake. Hali hii ilikuwa inamtokea kila wakati katika maombi. Akajikuta alikuwa anarudia rudia kuzungumza maneno yale yale na sio kwenda mbele kama ilivyokuwa siku za kawaida. Ni kwa nini nashindwa kuomba? Alikuwa anajiuliza pale swali, na huku alikuwa anajipiga piga katika kichwa chake ili kusudi kurudisha akili yake vizuri. Lakini licha ya kujipiga piga hivyo, bado kichwa chake kilikuwa kinagoma kabisa kumpatia kile ambacho alikuwa anahitaji mpaka asubuhi inafika. Asubuhi ilipochanua nje kutokana na mwanga wa jua kutanda ndani ya jiji, Kauthari alijiandaa na kuondoka zake mpaka kazini kama ilivyokuwa kawaida yake. Alimkuta Mama Hamza alikuwa na karatasi ambayo ilijaa michoro mbalimbali. Vipi mwenzangu, ulifanikiwa kuchora au? Mama Hamza alikuwa anauliza pale swali. Hapana, sijachora Mama Hamza. Na sio kwamba sikuchora kabisa, hapana. Ila je, nilikuwa naona kama kila nikichora nilikuwa nachora vibaya. Nimekuwa ni mtu wa kuchora na kufuta tu, na siku zinazidi kwenda. Lakini kwani walisema lini tuwasilishe picha za michoro pamoja na mavazi yenyewe? Uwasilishwaji ni siku 3 kabla ya shindano. Kwa hivyo kama tumebakiza siku 2 tu mbele yetu. Alikuwa anazungumza vile Kauthari, na huku alikuwa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa hivi. Mama Hamza ilibidi amuonyeshe Kauthari kile ambacho alikuwa amechora, lakini bado Kauthari hakuwa tayari na michoro ile yote, zaidi ya kumwambia tu kwamba walikuwa wanahitaji kuongeza ubunifu zaidi. Na hiyo ilimfanya Mama Hamza kujawa na hasira, na mwisho akataka kususia kabisa hata shindano lenyewe. Kilichoendelea mara baada ya hapa kitakuwepo katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 4 katika msimu huu wa pili wa simulizi ya Sina Hatia. Kauthari alikuwa ameachana na mambo yote ya dunia, na sasa alikuwa bize tu na Mungu wake, bize tu na biashara zake.
Kilichokuwepo mbele yake kwa sasa ni shindano kubwa la mavazi huko Zanzibar. Lakini kila alipokuwa anajaribu kuchekecha akili yake kubuni mavazi, akili yake ilikuwa nakataa kabisa. Mimi naitwa Felix.